Wa uzima. Mkate wa uzima.
Tutaingia moja kwa moja katika somo letu fupi la leo ambalo linalo kichwa kinachosema malaika watano.
Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo Mungu mkuu atusaidie sana.
Amina.
Usiku wa leo tunakwenda kuingia katika msimu mpya ambao ni msimu wa mwezi wa tano, ambayo ni majira mapya katika maisha yetu, ambayo pia yamebeba matukio mapya.
Yes. Amen. Sante Bwana Yesu. Amen.
Sema amen nzuri sana.
Amina.
Na kila majira mapya yana malaika wake.
Amen.
Na sisi tunafahamu kabla ya Mungu kuumba ulimwengu, alianza kuumba malaika na viumbe wengine wa ulimwengu wa roho.
Yes. Amen.
Wazee 24 walikuwepo na wenye uhai wanne na malaika ambao hawashikiki, hawana viwiliwili.
Yes. Amen. Amina.
Manake alianzia ulimwengu wa roho, alafu akaja kutabiri sasa tuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Amen.
Ndio mwanadamu akaumbwa.
Yes.
Sema amen nzuri sana.
Amina.
Kwa hiyo tunaona Mungu anaanzia rohoni alafu anamalizia mwilini.
Amen.
Kwa hiyo kila matukio yanayotokea huwa yanaanzia rohoni, yawe mazuri au yawe mabaya.
Amina. Yes.
Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaota kitu ndotoni, alafu baadaye kikatokea vile vile kama ulivyoota katika usingizi wako.
Amen. Amina.
Manake hii inatuonesha kwamba mambo yanaanzia rohoni kabla hayajawa halisi.
Amen.
Na kimsingi wako malaika ambao wanafatana na majira mapya.
Amina.
Kulikuwa malaika wanne ambaye zamu yake inamalizika leo.
Yes.
Sasa anaingia malaika watano. Na leo tutatazama kwa kifupi tu kwa habari ya wenye uhai wanne.
Yes. Yes.
Alafu tutaendelea na majira yetu mapya ambayo tunakuandaa ili kujua ya kwamba ni matukio gani ambayo yanatokea katika msimu mpya unaokuja.
Amen. Yes. Amina.
Amina. Na ni kidogo na inanikwamisha kusogea.
Amen.
Malaika watano.
Yes.
Funuo sura ile ya 9 na mstari wa kwanza mpaka wa 12, naomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Ndio.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ehe.
Malaika watano akapiga baragumu.
Malaika watano anapiga baragumu.
Nikaona nyota iliyotoka mbinguni,
nami nikaona kuna nyota imetokea mbinguni,
imeanguka juu ya nchi,
na hiyo ikaja moja kwa moja juu ya nchi.
Naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Na yule malaika akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Yes.
Kidogo tushuke pozi pale.
Amina.
Sisi tunafahamu kwamba baada ya Kristo kufufuka, sema amen.
Amen.
Ambapo tuna siku chache tu toka tusherekee ufufuo wa Kristo.
Amen.
Alipokutana na Yohana alikuwa akamwambia mimi ni Alfa na Omega.
Amina.
Mwanzo na mwisho.
Ndio.
Nami nilikuwa nimekufa.
Yes.
Na tangu na sasa ni hai.
Amen.
Na mkononi mwangu nina funguo za mauti na kuzimu.
Yes. Amen.
Sasa anatoa funguo, anakabidhi funguo.
Yes.
Sema amina ya raha.
Amen.
Na anamkabidhi yule malaika.
Yes.
Wangapi?
Watano.
Malaika watano.
Amen.
Na huyu malaika moja kwa moja anafungua shimo la kuzimu.
Yes.
Malaika huyu watano.
Amen.
Anafungua shimo la kuzimu.
Yes.
Na mimi naagiza funguo ile anayekabidhiwa malaika.
Hey.
Na wewe una nafasi ya kukabidhiwa ukafungua mashimo yote yaliyo kwenye familia.
Tupo tayari.
Yaliyomeza vitu vya kifamilia na vitu vya hatima yako. Na vitoke mashimoni katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yafunguliwe. Amen.
Asema watu hawa ni watu walioibiwa.
Ndio.
Wamenaswa katika Mashimo.
Eh.
Yapo mashimo kwenye familia yasiyoonekana.
Yapo.
Na mimi naagiza malaika huyo anapoanza kazi usiku wa leo, na wewe uwe sehemu ya watu watakaokabidhiwa ufunguo.
Ndio. Ehe. Amen.
Yoyote utakachokifunga duniani na mbinguni kitakuwa kimefungwa.
Amen.
Ukifungua duniani na mbinguni watakuwa wamefungua moja kwa moja.
Amen.
Kama ni amina, itika Yesu akusikie.
Amina.
Endelea.
Mstari wa pili, akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni.
Ehe. Ndiyo. Cha kwanza kinachotoka ni moshi.
Moshi.
Na moshi huu una rangi nyeusi. Una tafsiri ya giza. Na hiki ndo kichaka cha shetani na vibaraka wake.
Amen. Amen.
Inawezekana hapo ulipo umekaa na mtu mchawi, lakini haumjui kwa sababu kuna giza limekutia kiini macho.
Ndio. Yes. Yes. Lipo.
Ukiangalia kwa nje ni ngozi ya mwana-kondoo, lakini ndani kumbe ni fisi, kumbe ni simba, kumbe ni chui, kumbe ni dubu, kumbe ni nyoka mwenye sumu mkali.
Eh. Ndio. Aya. Hey. Ndio. Hey. Ndio. Hey.
Mungu akufungulie macho yako.
Amen.
Kila giza linalokugeuza kiini macho, mambo mabaya unayaona mazuri na mazuri ndio unayakataa, unayaona mabaya, hilo giza lidisappear mbele za macho yako.
Lolote. Ndio. Hey. Toweka.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Kwa jina la nani wewe?
La Yesu Kristo Nazareti Mungu aliye hai.
Lipo giza, ni moshi tu. Wale ambao wametoka vijijini au wamewahi kupika kupitia mkaa au kuni.
Lipo. Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Moshi ule unapowaka, unapotoka, cha kwanza wanaposhambulia ni macho.
Yes. Amina.
Macho yanaanza kutoa machozi, macho yanashindwa kufocus kwa sababu ya moshi.
Ni kweli kabisa kabisa. Amen.
Sasa kuna moshi tofauti na wakuni, ule wa kupikia achana nao, huko unaotoka kuzimu nao ni moshi, lakini lengo lake ni kukugeuza kwa kiini macho.
Hapo moshi. Eh eh.
Yale mambo yasiyofaa wewe ndio uyaone yanafaa, na yanayofaa uyaone hayafai, na hauyapi kipaumbele, huyapi umuhimu.
Eh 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 eh. Yes. Ndio.
Mungu akupe neema kila kiini macho cha shetani kinachotokana na moshi kina wa kuzimu unaopumbaza macho yako leo utoweke machoni pako,
Ehe. Ndio. Eh. Ndio. Toweka.
na mwezi wa 5 utayaona unayostahili kuyafanya, na ukiyafanya utafanikiwa kwa madaraja ya juu.
Amen. Napokea.
Tuendelee.
Moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Ndio. Ehe.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi.
Cheki.
Yes.
Mahali moshi huu ulikimbilia ni kwenye jua na anga.
Yes. Amina.
Kimsingi jua linatawala mchana.
Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe.
Amina.
Na mwezi unatawala usiku.
Amen.
Shetani akijaribu kuficha shughuli zake za usiku na mchana kupitia moshi huo.
Ndio. Hey. Moshi.
Biblia inasema jua na anga na mwezi vikatiwa giza.
Yes. Ndio. Yes.
Manake mwezi ukashindwa kuangaza na jua likashindwa kuangaza.
Ndio.
Sasa kimsingi tafsiri ya kiroho ya mwezi ni mwanamke.
Kabisa kabisa. Yes. Yes. Hapo. Yes.
Tafsiri ya kiroho ya mwezi ni mwanamke, na tafsiri ya kiroho ya jua ni mwanaume.
Amen.
Yusufu aliota ndoto, mwezi na jua vinamuinamia na nyota 11.
Yes. Amen. Yes.
Yakobo alipotafsiri ndoto akasema, ina maana mimi jua baba yako, mwezi mama yako, na nyota 11 ndugu zako 11, tutakuja kukusujudia siku moja wewe.
Yes. Hapo. Hapo. Yes.
Manake kumbe mwezi na jua katika roho vinatafsiri watu
Yes. Amina. Yes.
na nyota. Nyota manake star, hatima.
Amen. Hatima. Yes.
Hatima ya mtu.
Yes.
Unaanza kama mmoja, unamaliza kama taasisi.
Amina.
Unakuwa unatanuka, unakuwa na hatima kubwa.
Amen.
Unaanza maskini, unamaliza bilionea.
Aya, hey.
Unaanza mtumwa, unamaliza kama mfalme.
Wewe.
Unaanza mfungwa, unamaliza kama aliye shujaa.
Ndio. Amen.
Unaanza dhaifu, unamaliza kama hodari.
Napokea.
Unaitika kidogo, utakuwa umekwama mahali.
Amen.
Sema ameni nzuri.
Amina.
Mwezi, kwa nini mwanamke?
Yes.
Kwa sababu wao ndio ambao wana alama ya kila mwezi. Uzazi wa mwanamke alama yake ni kila mwezi, uhai wa uzazi wa mwanamke.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Mwanamke asiyoiona dalili za kila mwezi, kuiona damu kila mwezi, mwanamke huo uhai wa kizazi chake haupo.
Yes. Amen. Amina. Haupo. Yes.
Kwa hiyo ishara ya mwezi ni mwanamke, kwa sababu lazima uone mzunguko, na ni rahisi zaidi kujua tarehe kuliko mwanaume.
Amen. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Mwanamke anaweza kujua muda alio kwenye hatari ya kuchukua mimba,
Yes. Yes. Yes.
anaweza kufahamu viashiria vya mwezi, mzunguko, majira.
Amina. Amen. Amina. Yes.
Sema amina nzuri sana.
Amen.
Mwanaume ni jua,
Yes.
kwa sababu ndiye aliyepewa kuangaza maono ya familia.
Amina. Yes. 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 Yes.
Na Yesu mwenyewe akiwa miongoni mwa katikati ya wanafunzi wake, alibadilika uso wake ukang'aa kama jua.
Amen. Amina. Yes.
Na Yohana anaona katika Ufunuo mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Yes. Yake. Yes.
Sema amina nzuri.
Amina. Yes.
Kwa mamlaka ya kanisa, kuvikwa mamlaka ya kanisa na kuweka utawala wa kila mwezi.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo lazima ufahamu, mwezi unatawala usiku, jua linatawala mchana.
Amina. Yes.
Huu ni utawala.
Amina. Amen.
Sema amina nzuri sana.
Amen.
Tuendelee.
Mstari wa 3.
Sasa linapotiwa giza, manake mwanamke kama ndiye aliyebeba baraka ya uzazi.
Ndio. Yes. Yes.
Akitiwa giza yeye na kizazi chake chote kimetiwa giza.
Ndio. Chote. Yes.
Mwanaume kama jua ambaye anayetakiwa kuonesha dira ya mwelekeo wa kuyafuata maono aliyopewa ya kifamilia, akitiwa giza ana lose focus, akili inatiwa giza, macho yake yanatiwa upofu, haoni anakokwenda, anaishi maisha ya kupapasa.
Hey. Hey. Ndio. Ehe. Yes. Anapoteza. Ndio. Hey. Aoni. Kabisa kabisa.
Lakini wewe mwezi huu wa 5 utaona unakokwenda na utakwenda mwana.
Aya. Napokea Baba. Hey.
Nasema na kizazi kilichokwenda gizani kwa muda mrefu, uzao wa mwanamke kinakwenda kukombolewa na kitaiona nuru kuu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe.
Ndio. Chote. Ndio. Chote. Haleluya.
Tuendelee.
Mstari wa 3. Nzige wakatoka katika ule moshi.
Sasa ndani ya moshi watu waliona tu moshi, kumbe moshi umeficha viumbe visivyoonekana, na wanasema ni nzige.
Hapo viumbe hapo hapo. Ndio.
Wengine wenzetu wanasema senene,
Jamii ile ile. Yes.
nzige.
Amen.
Yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu, na yaliyosazwa na madumadu yameliwa na tunutu.
Ndio. Yes. Ndio. Hey. Yameliwa.
Haya ni mapepo aina ya nzige yanayovamia mashamba na kula mazao ya ngali machanga.
Ndio. Yes. Amen. Yes.
Na hii yote ni vita ya kufanya tukose mavuno.
Ndio.
Lakini wewe mwaka huu 2024 na mwezi huu tunaoupokea leo utayapata mavuno katika jina la Yesu.
Hey. Ndio. Hey. Napokea.
Yesu anasema Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache.
Mengi wachache. Yes.
Mwombeni Bwana wa mavuno alete watenda kazi shambani.
Amina. Yes.
Vita tulio nao mwezi wa 5 ni vita ya Wamidian, ambao wao huwa wanasubiria mavuno tu.
Hey. Ndio.
Kila unachokipata mwisho wa mwezi wameshakipangia budget kabla yako.
Ndio. Tayari
Unashangaa ukipokea mshahara ni kulipa madeni, na mwezi unaisha wewe una kitu kwenye akaunti.
madeni ni kweli kabisa kabisa.
Ni maskini kama maskini wengine, ijapokuwa unafanya kazi.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Unaitika taratibu sana.
Amen.
Sema ameni nzuri, Yesu akusikie.
Amina.
Sasa Wamidiani wao wanatafuta tu mavuno, hawana kazi ya kulima, hawana kazi ya kupanda, wanasubiria umelima, umepanda, wakati mazao yamekomaa unasema labda kesho, kesho kutwa anakwenda kuvuna.
Yes. Amina. Hey. Yes. Ehe. Ndio. Ehe.
Wanawahi, ukienda shambani unakuta mashamba yameshavunwa. Ni wale watu wanapata pesa, wanapata mshahara, lakini matatizo yanayoibuka kwenye familia, hata mshahara wenyewe hautoshi.
Yes. Amen. Hautoshi. Yes.
Au mwisho wa mwezi unakuta mwezi umemalizika, umefanya kazi mwezi mzima, unalipwa mwisho wa mwezi.
Yes. Amen.
Ule mshahara unaolipwa mwisho wa mwezi hautoshi hata kuuendesha ule mwezi mzima ulioko mbele yako,
Yes. Hautoshi kabisa kabisa kabisa.
hautoshi.
Yes. Yes.
Na watu wengi sana wana tatizo hili ambalo la kupata kipato ambacho ni kidogo kuliko mahitaji yao.
Ndio. Amina.
Mahitaji yanakuwa ni makubwa kuliko kinachoingia kwenye maisha yao.
Ndio. Yes.
Na Mungu alivyotuumba kwa baraka ni kuongezeka.
Hey. Ndio.
Manake ukikifanya kitu Mungu ana kidabo mara mbili yake au mara tatu,
Ehe. Ndio.
kinaongezeka, ili uweze kukidhi mahitaji ulionayo ya kila siku na uwe na akiba kwenye maisha yako.
Amen. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sasa watu wengi hawana akiba katika maisha yao kwa sababu ya hii roho ya laana ya Wamidiani, kuvuna wasipopanda.
Amina. Ni kweli? Ndio. Ndio. Hey. Yes.
Unafanya kazi wewe, wanavuna wengine.
Wengine.
Unalima wewe, wanavuna wengine.
Wengine.
Unapata wewe, wanachukua wengine.
Ni kweli.
Unaona tu kwa macho lakini haufaidi.
Haufaidi.
Mungu akuokoe na hiyo laana ya kifamilia ndani ya Pasaka hii, upate matokeo makubwa zaidi ya walivyokukusudia maadui zako.
Yes. Ndio. Amen.
Wanaotaka kipato kizidi matumizi yao waseme amina yara.
Oh.
Wanaotaka kipato kizidi mahitaji walionayo ya kila siku ya maisha waseme amina mara tatu.
Ndio. Hey. Amina, amina, amina. Hey.
Yesu akufanyie hivyo na kupitiliza.
Amen.
Nasema pokea hiyo baraka na ukaiishi kwa jina la Yesu.
Napokea.
Tuendelee sasa.
Mstari wa 3. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi.
Ndio. Sasa hawa ni viumbe wanapewa nguvu.
Amen. Yes.
Hebu sema amen.
Amina.
Viumbe wa kawaida wanaishia kuwa viumbe, lakini hawa wanapewa nguvu
Yes. Ndio. Hapo. Yes. Yes. Yes.
ili wafanye vile ambavyo wadudu wa kawaida hawawezi kufanya. Unaitwa ni uchawi wa viumbe.
Viumbe kwa jina lake Yesu.
Shetani ameshindwa. Kila kiumbe kilichovikwa uwezo, kilichopewa nguvu kukabiliana na wewe kwenye maisha yako, ruka juu, sema kipigwe radi na kufa kwa damu ya nani?
Chochote. Ndio. Chochote. Pigwe radi. Ayayayayaya. Hey. Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Sasa hapo lazima uelewe.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kuna viumbe unaviona kwenye maisha yako mchana, lakini viumbe hivi vimebeba ujumbe zaidi ya kiumbe unavyoona.
Amina.
Vingine vinawakilisha masuala ya kiroho.
Yes.
Lakini unaviona vini mizoga. Vingine unaona tu vimetanda, ni mijusi kwenye nyumba.
Ni kweli?
Ni uchawi wa viumbe.
Yes.
Unaona ni nyuki tu. Unaona ni mjusi tu. Unaona tu ni nzige tu.
Ndio.
Wako pale.
Wapo.
Manyigu tu.
Ndio.
Yako pale. Ni manzi tu. Yako pale.
Yapo.
Lakini kimsingi sio nzi.
Sio.
Mkate wa uzima. Mkate wa uzima.